Ode.
Ah, karibu baba. Shikamoo.
Ah, mali hapa.
Ah, za nyumbani huko.
Asalamu tu, habari za hapa?
Ah, Mungu mwema.
Ndio.
Ndio. Karibu.
Ah, sina cha kukaa sana.
Ndio.
Mimi nilichokifuata hapo kwanza nimefuata mahali. Yaani mahali mmejifanya kama mmejisaulisho. Unaona? Yaani swala mahali siku zinakwenda jamani. Toka mmekuja pale namna gani vipi, namna gani vipi, mmeamua kukaa kimya na mtoto.
Ah, sasa baba, hilo mimi nadhani liko juu ya uwezo wangu kwa sababu angekuwepo babangu mkiongea naye vizuri. Na vipi lakini mbona agiza kwamba aje kuambie kwamba tuna hali mbaya.
Hali mbaya gani bwana wewe bwana mdogo wewe hivi mkwe. Nachotaka mimi bwana mmalizie mahalo, sio mmekaa kaa tena mtu mpaka umchoke. Tena useme nimegairishi mali ya kipi ya kinyemi hapa hapa mapema. Naomba mimi nihitaji hizi mali.
Ah, baba.
Ah, mzee.
Habari.
Ah, salamu tu.
Sasa upo?
Salama. Nipo.
Ah, nani bamko amekuja kufuata mahali, labda ungeongea naye nani? Ongea naye vizuri tu.
Nani?
Eh, ila mimi namuelekeza hapo naona bado anielewi. Ngoja nani, ni mbuzi umefungulia?
Amna kaangali.
Sawa.
Bwana mzee.
Sasa,
Ah.
Mimi bwana kwanza naona siku zinakwenda. Hauna mpango wote wa kuonekana kwamba uweze kutoa mahali, kumalizizi mahali. Mtoto anatumiko tu, mtoto anatumiko tu mpaka anakuwa yuzi. Wewe mtu mzima huoni hurumi. Kwa mahali nakuwaje yani?
Labda nikwambie kitu bwana mzee mwenzangu. Wewe kidogo kama crazy.
Nini?
Wewe kidogo kama crazy.
Unamwambia nani crazy?
Samahani kama nitakukosea. Kwa sababu nikwambie kitu.
Ndiyo.
Niongee tu ukweli. Mimi ujue mimi mwenyewe nilikuwa muoni zamani. Hilo swala la kusema wewe mtu mzima unakuja kudai nani si mahali ya mwanao. Wewe umeona wapi hiyo? Umeona wapi hiyo?
Umeona wapi vipi jamani, mimi sina hela kutumia sasa hivi. Hela yangu nayo wewe, kwa nini unanichelewesha kunipo bwana? Kimfacho mtu chaki bwana.
Kwa hiyo hata mwanao tukimwacha talaka unakuja kupata wewe, tukupewe talaka.
Hayo matusi sasa mzee, hayo matusi.
Kwa sababu nikwambie kitu, huyo mwanao wenyewe siku zote tulikuwa tunamwangalia tu. Tulikuwa tunamtest. Lakini mwanao ana tabia chafu na tumezibadilisha sisi. Mwanao ni mtu wa kulibwanda kitandani anakojoa. Lakini sisi hatujajua tumeuziwa mbuzi kwenye gunia.
Amekojoa toka lini? Toka lini amekojoa? Mbona alikuwa ukojoi?
Sisi ndo tunaojua sasa. Mimi mwanangu ananieleza yote. Kupika naye gojo, ajui kitu.
Ah.
Kwa hiyo sisi bado tunamtest. Hilo swala mahali sisi kwa sasa hivi bwana hatuna.
Ah, unasemaje bwana? Nataka mahalo.
Hatuna sasa.
Nataka mahali huyo na wazazi bwana. Leti mahalo bwana mzee, tukusani bwana. Mzee nipe mahali bwana.
Ukosane mzee niache. Nakwambia niache.
Hebu nipe
Ukitaka kujua ugomvi wangu niache. Usinivunjie mimi adabu. Wewe vipi bwana? Sasa kwa taarifa yako, wewe mkwe. Mkwe.
Abe.
Njoo.
Naja.
Wewe unaleta leta ujinga sasa hapa. Wewe umemwona huyu baba yako?
Shikamoni.
Hakuna cha shikamo. Nenda naye, chukua mwanao ondokeni.
Kwani tatizo nini bamkwe?
Baba yako kaja kukufuata anadai sijui mahali. Sasa ondokeni. Wanawake wapo kibao, tutaenda kuchukua hata kimboka kwa ataoa, lakini so baba kama wewe.
Mwanao kamtumia alafu ndio unasemaje wewe?
Nendeni.
Sasa baba, mimi naomba nikwambie. Mimi hapa baba, kama unavyojua mimi nishakuwa mke wa mtu tayari. Mimi hapa nimeolewa, siwezi kuondoka. Mimi nabaki na mume wangu. Hiyo mahali sisi tutakuletea mimi na mume wangu. Tutakukabidhi ukiwa nyumbani. Wala tusio na shaka.
Tuondoke bwana kama mimi.
Nendeni.
Hapana baba, mimi ni mke wa mtu.
Mimi nakwambia mwanangu, hii mahali nitakuja kumpa mtu kilema.
Tuvumilie baba, hatujakaa
Ngoja.
Utajua mwenyewe, usiweke vitisho hivyo wewe.
sana.
Nenda huko bwana. Wewe vipi bwana? Subutu wewe.
Jesus! Jesus.